Kongamano la pili la ugatuzi mjini Kisumu liliwaleta pamoja viongozi wa serikali ya kitaifa na wale wa serikali za kaunti kutathmini kuhusu hatua zilizopigwa na changamoto zinazogubika mfumo wa utawala ulioasisiwa na katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010. Lakini ngoma waliorindima sana viongozi ni ile ya usalama wa kitaifa kufuatia msururu wa mashambulizi ya kigaidi, la hivi punde likiwa ni katika chuo kikuu cha Garissa majuma matatu yaliyopita, ambapo watu 148 wakiwemo wanafunzi 142 walipoteza maisha yao baada ya kumiminiwa risasi na magaidi wa kundi la Al-Shabaab. Odinga akimtaka Rais Kenyatta akaze kamba dhidi ya wakuu wa vitengo vya usalama wanaolaza damu na kuhatarisha maisha ya Wakenya.
Your Excellency, you need to crack the whip. Where was help? Why should it take us 6 hours to get people from Nairobi to Garissa? We have a Kenya Air Force base at Eastleigh. The Recce squad is in Ruiru. Why do they have to pass Eastleigh to go to Wilson Airport?
Na hata ingawa Rais Kenyatta hakuyagusia masuala ambayo Odinga aliibua, hakukosa mawili matatu kuhusu usalama wa kitaifa.
Let history assign us the legacy of those who did their best and succeeded in laying a perfect foundation for continued prosperity, unity, and self-determination for our people. And this is a commitment we must never surrender.
Swala la kuwaondoa wanajeshi wa Kenya kutoka Somalia limesalia kaa la moto, huku serikali ikisisitiza operesheni Linda Nchi itaendelea hadi zimu la ugaidi likabiliwe kikamilifu.
Were the Al-Shabaab stronger than the American army? No. But because of American self-interest, they pulled them out of Somalia. So we said that let us have an exit strategy, not to pull our troops today, but let us agree on an exit strategy and look at the Kenya's national self-interest.
Usalama ni jukumu la serikali ya kitaifa. Hata hivyo, magavana wanapigia debe kugatuliwa kwa vitengo vya usalama ili kuhakikisha magaidi na wahalifu wengine wanakabiliwa kutoka mashinani.
All of us gathered here today are leaders. The ballot that put us in leadership positions was just the beginning. We must all remain alive to the fact that behind all of us, there is an electorate that continuously and consistently assesses our performance and questions our ability.
Kongamano la ugatuzi linaendelea mjini Kisumu na washikadau wakiwemo magavana 47 na maseneta wanatarajiwa kujadili mikakati inayoweza kufanikisha miradi ya maendeleo mashinani. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.